Ambayo mtu ameijenga au anayo kwa ajili ya kesho au baadaye, lakini ile picha ana mwisho wa ile picha akiwa bado hajafika. Haleluya! Kwa lugha nyepesi, najaribu kurudia kidogo wale ambao hawakuwepo. Kwa lugha nyepesi, yaani hujajenga nyumba, huna hata kiwanja, hata hela ya kununua kiwanja, wazo hilo la kutafuta hiyo hela haipo, ila ramani ya nyumba yako utakayoishi ambayo roho yako yataka unayo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio yanaitwa maono. Ni tofauti na ramani nyingine kidogo huwa mnaikosea. Kuna ramani fulani huwa mnaikosea. Ngoja nikurekebishie kidogo leo. Unaweza ukasema na mimi kama ni mwanamke anasema mimi nataka mume wangu ambaye ana hela, ana gari, ana hela, ana gari, ana nini vingine, ni mtu ambaye ni maarufu, yaani mtu wa namna fulani, ndio anamtafuta wewe mume wake. Hiyo sio ndoto, sio ndoto. Nitakupa sababu. Ingelikuwa ndio hiyo ndoto, pata muda wa mazungumzo kati ya Sara, kati ya Hawa na Ibrahim na Abrahamu. Kama hiyo lugha ilikuwepo, Mungu alimwambia nitakupa mtu wa kufanana, nitakupa mke wa kufanana naye. Hakuzungumza mwenye status fulani, mwenye vitu fulani. Kama una muda wa kufikiri hivyo vitu, leo nakwambia acha. Haleluya. Unafikiria mume mwenye hela, msomi kama wewe, sijui mwenye mazingira fulani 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 fulani. Unayoyataka anza wewe kwanza uwe nayo, alafu ndio uhitaji mwenye vitu kama vya kwako. Sio hivyo? Sio. Ndio maana watu wanagombana kwenye ndoa hazikai kwa sababu ya ujinga kama huo. Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye. Kwa hiyo kudetermine mazingira kwamba na hela ana hela. Kwa usije ukasema na mimi na maono mume wangu awe msomi, mke wangu naye msomi kama mimi. Kama mimi. Hayo sio maono. Yatasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maono ni ile picha ambayo tunaibeba. Lakini kichwa cha somo tunachozungumza nacho ni ile vita inayopigana na maono yako. Maana yake mazingira ambayo yanasababisha usifike kule ambako unakotamani kufika. Sasa hebu tusogee mbele kidogo. Eneo ambalo tunataka tuangalie kwamba kumbuka, shetani hayupo tayari ufanikiwe. Kumbuka, kumbuka, shetani hayupo tayari ufanikiwe. Leo nataka nijaribu kukuonyesha baadhi ya mazingira ambayo au baadhi ya vita ambavyo namna ambavyo adui anapigana na maono ya mtu. Kitabu kile cha Ufunuo, yule msomaji wa jana alikuwa spidi, sijajua wa leo kama atakuwa spidi tena. Ufunuo sura ile ya 13 na ule mstari wa kwanza mpaka 10. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 13 1 mpaka 10.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Na neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
kisha nikaona mnyama akitoka kwenye nini? Kwenye bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru.
ana vilemba 10. Vichwa vya majina yake vina makufuru.
Mstari wa pili. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, alikuwa mfano wa chui,
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba,
Miguu yake ilikuwa kama dubu. Dubu nani anamjua? Okay? Wale ambao wanamjua dubu ana spidi sio kawaida. Sio hivyo? Tuenda sawa?
na kichwa chake kama kichwa cha simba.
Kichwa chake kama kichwa cha simba, manake ni namna ambavyo ana uwezo wa kuhimili kurarua.
Yule nyoka akampa nguvu zake na kiti chake
Nyoka akampa
zake na kiti chake cha enzi
nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
na uwezo mwingi.
Kumbuka kuna vitu vitatu hapo. Kwanza akampa ile mamlaka, akampa uwezo. Cha tatu akampa kiti. Kumbuka hivi vitu vitatu kule tunakotaka kwenda.
Nikaona kimoja cha kichwa vyake
Nikaona baadhi ya kichwa
kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
kama vile kimetiwa jeraha
na pigo lake la mauti likapona.
na pigo lake la mauti
Likapona.
likapona,
Dunia yote ikastaajabia mnyama yule.
likastaajabia.
Wakamsujudu yule nyoka
Wakamsujudu yule joka
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
kwa sababu alimpa mnyama